Na pia tunafundishwa maadili, social development, tunasoma community development, tunasoma strategic planning, tunasoma philosophy, tunasoma psychology, positive psychology. Kwa hiyo unakuta kwamba masomo tunayosoma hayadili one, yani tuzungumzie Biblia peke yake. Biblia ni kipengele kidogo sana, lakini sehemu kubwa tunasoma masomo yanayohusiana na jamii. Tunadili na mambo ya saikolojia, tunataka tujue temperaments za watu katika jamii na matatizo watakayoyapata tunaweza tukawasaidia vipi. Kwa mfano, tunaposoma somo la positive psychology tunazungumzia namna gani unaweza kumsaidia mtu. Tunaposoma social development ni swala la namna gani unaweza kumsaidia jamii. Tunaposoma community development namna gani kuweza kusaidia jamii. Tunaposoma strategic planning ni namna gani ya kuweza kumkwamua mtu katika hali ya uchumi.
Rai yako kwa vijana sasa kuchangamkia fursa au nafasi zinazotolewa na kanisa, kujifunza, kujiongezea maarifa, wakawe watu wa mfano kwenye jamii yao inawazunguka.
Rai inayoitoa ni kuwapokea, kwamba kuwapokea watumishi wa Mungu wakati wote wanapowasikia wasizanie kwamba wana uungu tu, lakini wanahudumia roho. Sehemu ya Mungu ni katika roho, lakini pia sehemu ya kimwili wanao pia hiyo elimu ya kimwili. Kama haya masomo niliyokutajia ambayo mtu amekuwa ameelimika ni masomo ya kijamii, ni masomo ambayo sio ya kiroho. Unapozungumzia strategic planning, mkakati kazi, hauhusiani na masuala ya kiroho. Unapozungumzia philosophy, haihusiani na mambo ya kiroho. Unapozungumzia positive psychology, haihusiani na mambo ya kiroho. Kwa hiyo mara jamii inapoona watumishi wa Mungu wasitegemee neno la Mungu tu, wana kitu cha ziada.
Asante sana. Shukrani mheshimiwa.
Asante sana.